Mwingine kule sinamuitanga Matron, nafikiria wengine mnamjua sana.
Pia Mungu Bwana asifiwe.
Matron ndiye alikuwa mwenda simu hatari. Yeye hakuangusha chini, pepo lake lilienda. Ukija wenda simu wale ambao wanaletewa kanisani ni wenda simu wanafunga na kamba.
Endelee kusimama hivyo. Tufunge
Kama hivi juzi waniletea msichana amefungwa na kamba, alikuwa amepepa kama ni mirwarie bolea bado
kama washiriki ndio
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaume wawili, mmoja mbele, mwingine nyuma. Sasa wamembeba kwa mabega kama jeneza.
amefungwa kamba kutoka sehemu za Lugari, wamezungusha waombaji wameshindwa. Saa ile walipoona mtu akaenda kuambia huyu msichana hamtamweza, wakatafuta wanaume wenye nguvu, wakafunga ile msichana kama mzigo, miguu na mikono wakanata pamoja, wakamweka kwa gari kama mzigo. Hata dereva akaogopa, wakasema tupelekee mpaka Lukuru. Dereva alipotoka huko na hiyo gari kufika Lukuru, anasema tunapeleka hospitali, wakasema hapana, tunateremsha hapa, tunataka kuteremsha hapa, tunapeleka kwa hospitali iko hapa chini.
director, itakuwa next.
Amefungwa miguu, amefungwa mikono, yote imenyoroka kama miti.
Itakuwa next.
Wanaume wakasaidia huu mzigo, wakaweka kwa mabega ya wanaume wawili, mmoja akashikia katikati hivi, mwingine akashikia nyuma kidogo, basi huu mzigo ukaja. Nami kitu kikanitoa kwa nyumba nikiwa na pie, tukasema tukawacha gari. Tulipowacha gari nikasema sasa wacha nitembee niende sokoni. Kuangalia mbele, nikauliza kodi na wao watu huku tulisimika miti tayari, posti ya moto iliisha. Na hii moto hii, posti ya moto hii yenye watu wamepepa hiyo wanapeleka watu.
Tafadhali mheshimu, mkae huku mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu walikuwa umbali pale Calvary wanateremka. Sasa mimi nikaona wanaume tena yani wamebeba mzigo na ni watoto wa wenyewe. Walitafuta wanaume wale ambao walisijua walipewa mti wakakuta kwanza, ndio wakapata nguvu kama hiyo. Sasa huu mti wenyewe naona mti unafanya kwa mgongo ya mtu na kodi hii ni miti kweli? Akasema baba, kama hii inakuja kwetu. Lile pepo liliponiona tu na nikaambia wale vijana ya kwamba nifungue. Mwenye anakuja huyo ni mtumishi wa Mungu. Na nilikuwa kwa nguo za raia. Wale vijana wakaulizana, huyu tukimfungua atatumaliza. Mwingine akasema, msichana mwenye alikuwa anafuata nyuma akasema hapana, wacha tujaribu kumwaga chini tuone. Nilipofika karibu wakalituisha chini, nikasema lifungue miguu. Wakalifungua miguu, nikasema peleka mpaka kanisani. Nikapitana nao. Nikaenda. Kwenda kufika kanisani, vijana wanasema huyu huwa tunafunga na kamba. Nikasema mfungueni, mfungue huyo. Msimfunge tena kamba. Wakamfungua yule msichana. Nikaenda nikamuuliza nini mbaya? Kaniambia we ni nani? Nikamuuliza si wewe utoke kwa huyu msichana? Nilimwambia kweli. Nilimkusa tu nini mbaya? Na akaniuliza wewe ni nani? Na nikamwambia si wewe utoke kwa huyu msichana. Hakusimwangusha chini, hakuanguka chini, alikuwa amekaa. Na nikapembeleza lile pepo si utoke kwa huyu msichana, na nikatoka. Na nikawaacha akina Karani na akina Kodi kule, watu wanakula wakapika ukali wanakula. Mimi nikaenda sideline. Najua kazi ya Mungu imekwisha. Niliporudi asubuhi yake nikawauliza msichana huyu yuko wapi? Wavulana wenyewe wakatoka nje wakaniambia, baba, jana amekula. Nikauliza amekula? Ati amekula, hata mpaka sasa hivi tumemletea chai anakunywa. Nikasema sasa, na vile mlikuwa amefunga kamba, ati kumbe ametusumbua tu huko, mapepo haya ametusumbua huko, wakati imefika hapa amekula. Nikasema Mungu ni mwema. Sasa ikiwa kila ambaye anakuja ni mgonjwa, kila mtu aliye na mapepo ni mwangushe, si tutafunja vichwa vyenu vikwisha. Vichwa vyenu vitakuweko kweli. Na maleso nitatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hii maleso, hao watu wana maleso mengi sana. Na wametrain ushers wao na maleso bila hatari. Na mimi nasema siku za uongo zimekwisha. Watu watafute Mungu aliye wa kweli. Hakuna mahali.
Hakuna mahali Petro walishika mtu kwa kichwa wakaangusha chini. Hakuna mahali watumishi walishika watu kwa kichwa wakaangusha chini. Mapepo inaokopa kufuatana na miali ya Kristo na yanamuondoka mgonjwa yanayo. Na ndiyo kazi inatendeka. Kazi ya miigizo Mwenyezi Mungu ameikataa. Wakati huo ndio sasa wanaenda kusimama na hiyo miujiza. Siku hiyo ya mwisho ndio kila mtu anaenda kusimama na gwaride yake ya kazi yake. Ndipo Yesu alipoandika ya kwamba na siku hiyo wakati itakapofika, wengine watakuja kwangu wakisema ya kwamba kwa jina lako tulitoa pepo, kwa jina lako tuliponya wagonjwa, kwa jina lako tuliponya wazimu. Ndipo hapo nitakaposema ya kwamba toka kwangu mimi siwajui nyinyi. Fanya kazi ya Mungu yenye alikupea, usiongezee maarifa ya mwanadamu. Kama ulipewa kazi ya kuchoma mahindi, choma mahindi. Kama ulipewa kazi ya kutembea kwa barabara ukiombaomba, wewe ombaomba tu, lakini usije ukasitisha kazi yako ukaiongeze miujiza hata upate sifa. Wacha tutafute sifa kwa Yesu, kwa kazi yenye Yesu ametutendea. Wacha tutafute maarufu kwa Yesu, kwa kazi yenye Yesu ametutendea. Hata wakiwa watu watatu kwa kanisa, wacha nihubirie hao watu kufuatana na matakwa ya Yesu na wakapata kupaliana Yesu, wakiwa na imani wapone waende nyumbani, kuliko watu milioni 1 na ninawatendea uongo wa miujiza nikaende jehanamu. Hiyo toba siwezi, na hakuna ruhusa ya ruhusu mwanatoba hata mhubiri wa toba kutenda miujiza ya dunia. Ni lazima anapotoa sauti ya kumwomba Bwana atoe sauti inayotoka yarini mwake kutoka kwa utatu wa Bwana, apulize tu hiyo hewa kwa watu, watu wapone. Kama ni mafuta ya upako, Yesu alipakwa mafuta na kaapa, na kumpaka Yesu mafuta hayo yalitosha. Ewe Mkristo, mpako mafuta huyo bora apulize tu hewa yake, wewe umepona, umeenda nyumbani. Wewe umefunguliwa, umeenda nyumbani. Kwa nini kuongeza tena ujuzi mwingine? Ongea na sauti vile walikuwa naongea hivi na sauti. Sauti yako hiyo itende kazi kwa mwathiriwa na Mungu amuonee huruma. Tusiongeze miujiza. Tusiongeze mateso ya miujiza. Ni nani aliyekiroka kizazi hiki? Hii tamaa itakwisha siku gani? Watu wa Mungu wakapata ufunuzi. Hii tamaa itaisha wakati gani? Watu wa Mungu wakapata kuona mbinguni.
Jumapili, next Sunday.
Wapi mwanadamu ana pingu lake atapeleka mwanadamu?
Watu waingia hapa mapema sana.
Ikiwa tunataka kuwadanganya kwa miujiza, ikiwa tunataka kuwadanganya kwa minyako, siku gani, wakati gani tutakapowapeleka mbingu? Pingu letu liko wapi? Wanatoba, muko na shida. Jiji hili la Nairobi lina taabu, lilinunuliwa na Efa.
Jumapili next Sunday.
Jiji hili limenunuliwa na Belfago. Jiji hili limenunuliwa na Ilif.
Utapata.
Jiji hili limenunuliwa na Amaros. Jiji hili limenunuliwa na Asase. Jiji hili limenunuliwa na Sarakeli. Jiji hili limenunuliwa na Teriatim.
Ingia hapa saa 2
Jiji hili limenunuliwa na Leviathan. Je, nani atakayejinusuru kutoka katikati yao?
imeendelea. Dakika 15.
Kama hii ndiyo shida tutakuwa nayo, kama haya ndio maongozi tutaongozwa, ni nani atakayeona mbinguni? Kama uongo huu ndio tutatumia kwa dunia, kama matakwa ya tamaa haya ndio tutatumia kwa dunia, nani atakayeona mbinguni? Tusiwe visiki ama kuni za kuchoma watenda dhambi.
Najua kuna mtu ameketi
Mtu apatilike na mtafute Mungu aliye wa kweli. Mtu apatilike na atafute njia iliyo dhahiri ya kumpeleka uzimani kati ya vitu viwili ambavyo Mungu alituma katika dunia, amani
Nimesema Jumapili watu
na visirani ama na chuki,
saa hii ni dakika ngapi?
upendo
Dakika 15.
na vita,
Ingianga saa 6, wewe ulikaa saa hautatupata.
njaa na shibe, mauti na uzima. Mbona mkakimbilia kuchukua vitu vibaya peke yake, hata kimoja hakuna?
Leo
Na nyinyi akina mama nawaambia, si kila wakati nyinyi muwe wa kudanganywa kila wakati. Saa ile mmekufa ndio mnakuwa mizigo kwa makanisa. Na huko nyinyi wenyewe mmebebeshwa mzigo huu. Umeangushwa na mzigo, kesho unarudi kwa kanisa lenye ulikuwa unasumbua watu. Kwa toba hapana. Chakua mtu mmoja, naye ni Mungu. Hata mimi mwaka wa 72 niliimbiwa wimbo na Meja Senua. Meja Senua wakati aliponiweka wakifu nikiwa askari kijana. Mwaka wa 72 nikiwa Salvation Army, aliimba wimbo akasema, chakuango wa Yesu, chakuango wa wele, chakuango wa Yesu, chakuango wa wele, chakuano silimoni, chakuango wa wele, chakuango wa baba, chakuango wa wele. Usichakue chakue tu, kati bora umeishi, chakua nyumbani kwa Baba Mwenyezi Mungu. Haya masomo ya Biblia hizi, teolojia imeleta shida kwa wanadamu, imeleta tabu kwa wanadamu, imechangia wizi mwingi, imechangia ukahaba mwingi, imechangia udanganyifu mwingi. Je, watu wa Mungu tutawaokota wapi warudi wakapate kumwabudu Mungu aliye hai? Nyumba ya Mungu utaitoa wapi tena ikapate kusimamisha misingi ya Mungu aliye hai?
Basi inaanza
Kama nyumba zote zitakuwa na makabahaila.
kila kiongozi
Wacha tutafute wema wa Bwana na tuoshe mioyo yetu na nafsi zetu, tumwelekezee Bwana Mungu aliyetuumba, mali ya dunia ibaki na pesa.
si yangu mwenyewe.
Mungu akikupatia chakula chako kidogo umekula, shiba, mrudishie shukrani. Kwa kuwa hivyo ndivyo atakalo akufanyia ukapate kula. Akupatia maji yako kidogo kunywa, kunywa, shiba, mbarikie Mungu wako. Hekaluni kila ambacho uko nacho
Washirika peleka
ndicho wewe unatakana upeleke hekaluni.
laki
Sadaka ile ambayo utakuwa nayo, hata ukiwa na leso ni sadaka.
more than 80.
Hata ukitembea upate njiani jiwe limeanguka, hauna chochote na uokote jiwe. Kwani huko kanisani hakuna wale ambao wanaoshea miguu mawe? Si wako wengine wanavutia miguu mawe. Na sasa nimeshindwa kila kitu kwa nyumba, na nimeokota jiwe kutoka kwa shamba langu, naenda nalo napeleka kanisani, nikiweka pale kwa meza kanisani lile jiwe pale, sikuna hata nyinyi wengine mna miguu imepasuka kama ile ambayo imekatwa na panga. Mwingine anatafuta ile jiwe peke yake kwao halionekani. Na mimi nami kwa shamba langu nimetembea, nimepata hilo jiwe limeanguka kwa shamba langu na nimekosa sadaka, na nimeokota lile jiwe napeleka kanisani, sababu linafaa hata mhubiri aoshee mguu nikiweka kwa madhabahu. Sio ni sadaka, sio ni mali Mungu amenipa, sio ni baraka kutoka kwa shamba langu Mungu amenipa. Tusilazimishe watu kwa kazi ile ambayo haiko. Hata Biblia yenyewe ikasema, na kuna wengine wanawabebesha watu wao mizigo ile ambayo wenyewe hawawezi wakabeba, na siku ya hukumu watahesabiwa kwa mizigo yao. Sasa ikiwa ati vile nimetoka Western nimekuja, nikifika hapa ati mtu ile ambaye hana shilingi 1,000 asiingie hapa, hizo ni za nini? Kijana mmoja akaniambia, kwanza sadaka inatakikana ipangwe kwa bahasha na kwa madhabahu. Msiharibu nyumba za Bwana, msiharibu makanisa ya Kristo. Wacha tutende kazi yenye Yesu mwenyewe alitenda. Yesu hakutofautisha tajiri, Yesu hakutofautisha maskini, Yesu hakutofautisha mwenye mapepo, Yesu hakutofautisha mgonjwa. Watu hao wote walikuwa ndani mwake kwa kuwa alikuja kuwaokoa. Na wakati alikuja kuwaokoa akasema, naenda na ninatuma watumishi, natuma mtumishi atakayenisaidia. Na akatuma mtumishi. Kama wewe hujapokea yule mtumishi, yani aliye roho wa kweli, ulipokea roho wa nyoka wa Lilith, ulipokea roho wa bibi wa Adamu wa kwanza wa Lilith, wa kuhangaisha sababu ya tamaa. Wacha kazi ya Mungu, wewe enda fanya biashara
Na ripoti ya watu
na kazi ya Mungu ikapate kuendelea. Watanichukia, watanionea vibaya, lakini la Mungu litasimama.
sana wafanyikazi wa
Sitaweza kuacha lile jina la Bwana likatukanwa. Hapana. Lazima watu wasimame kwa ukweli. Si wote walio wema, si wote walio watakatifu, si wote watendao mema.
kweli kabisa.
kwa sababu wote wameoza, na kupitia kwa kule kuoza ndio haya changanuzi inainuka, ndivyo vitu vinainuka vinyako hivyo, ndio haya mateso ya mahangaiko inainuka, na Bwana ameyakataa, anataka watu wake wamrejelee, wamsifu jina lake kwa siku njema.
Nafasi uongozi wa kushauriana kwa sababu mambo yamekuwa mengi.
Kama leo Mungu amependa, nimesema ya kwamba amekuwa na lazima mpaka nikae na nyinyi, amekuwa na lazima mpaka nikule na nyinyi, amekuwa na lazima mpaka nifurahi na nyinyi.
One
Sasa nikiwaambia niletee maelfu hapa ya pesa, na wewe hata mahali penye huo unafagia nyumba ya muhindi hata shilingi 500 peke yake kwa siku hupati, unapewa shilingi 200 ndio mshahara wako kwa siku. Na mimi nakwambia ya kwamba mpaka ulete kwa nyumba ya baba, ulete shilingi 5,000, wewe ndio ubarikiwe. Mimi nisikuwe pepo kwako. Mnanielewa watu wangu? Mimi nisikuwe pepo kwako. Mimi nisikuwe pingamizi ya kufungua daraja yako ya kwenda mbinguni.
Tangaza kwamba fungu la kumi ni lazima kwa kanisa lote.
Nisichukue mizigo yangu, nisichukue tumbo yangu, nisichukue maslahi yangu, nikutwike wewe uwe mzigo kwako.
Usifanye mchezo nao. Siku ijayo fungu la kumi is a must. Anza na milioni yako wote,
Wewe kama unajua kanisa vile limekaa, unajua chenye utaenda nacho kanisani.
kuanza juu kupeleka chini, kumpenda
Unapofika kanisani unajua kanisa la Mungu linatakana lilindwe, kanisa la Mungu lina rendi, kanisa la Mungu linatakana liwe na wageni.
fungu la kumi kuwa
Mhubiri wewe anatakana afue nguo zake ndio ang'ae, akuje mbele akapate kukuhubiria.
ni kwa sababu ya yangu mwenyewe mpaka kufanya tubarikiwe
Wewe ndiye unajua. Lakini nisipatie kipimo.
As from this month
Hata neno la Mungu likasema kile kipimo ambacho mpimiacho ninyi kwa wenzenu ndicho hicho hicho kipimo mtakachopimiwa.
kwa so ukicheka cheka na ni mimi na wewe
Sio mimi nasema, ni Biblia ndiyo inasema, neno takatifu la Mungu.
tuwa
Kile kipimo ambacho unachompimia mtu wa dunia hii ndicho hicho hicho kipimo utakachopimiwa wewe siku ya hukumu.
kuna certificate nilikuwa
Watu wamesahau hiyo. Mtu anaposimama kwa madhabahu anajua mbinguni amefika tayari.
nimetangaza
Mtu anapoanza kunena neno la Mungu anajua mbinguni tayari ameandaliwa makao. Bado uko kwa taabu.
ni moshi
Hata afadhali Mkristo anayemnenea. Lakini wewe ambaye umesimama patakatifu pa Bwana na unataka kudanganya watu, una shida kubwa sana. Na mimi nawaonea huruma. Ni huzuni, mimi nawahusunikia makuhani wanaosimama kwa madhabahu. Wana shida kubwa, kwa sababu matendo unayotenda yaambatani na Mungu, maslahi walio nayo yaambatani na Mungu, mwenendo walio nao yaambatani na Mungu. Ninawaonea huruma, huruma kubwa sana.
Certificate
Wangelikuwa watu wema, wangelifundisha wanafunzi wao ya kwamba Mwenyezi Mungu kitu cha kwanza anachokitaka kwako ni pendo na amani. Uwe mshirikishi mwema katika roho, mwenendo wako uwe mwadilifu, usiwe na nyongo wala mchochezi, usiwe mwenye ugomvi au mwenye kupendelea vitu vya anasa.
Wale mliopata vizuri mwaka jana,
Mtumainie Mungu wako kwa siku zako, kabla hujatiwa siku zako kisa, kabla nuru na mwezi havijatiwa kiza.
Jumapili mlikuta shahidi,
Kila mahali unapotembea mkumbuke Mungu wako kwa maisha yako. Elimisha wanafunzi wako wakapate kuelewa ni wapi walipo.
mlikuta shahidi kwa mahali wanalala sasa.
Mhubiri akija nene tu na upirie na aende, kesho yake arudi. Wewe mhubiri mwenye anahubiria, huwezi kuwa na mawazo ya kwamba jana pastor alienda na njaa na kesho yako kambebe yako hata ndizi mbili.
Nasema hivi, pia
Huwezi ukawa na hiyo huruma, lazima akulazimishe.
nilisoma Genesis chapter 1, 2, 3.
Ati sasa badala ya kuleta ndizi leta kuku. Ah, kwa toba hapana, hiyo tumekataa.
Alikuwa reverend,
Na kama nimekataa, kanisa langu limekataa.
those are Number 2, akawa
Watu hawa tuwapatie mwelekeo, watu hawa tuwapatie mwenendo.
Isabela
Kristo anataka nini maishani mwao?
Juma.
Nini kinafanya wanafarakana? Nini kinafanya wanachukiana?
Number 2, akawa siri mnyenyekevu.
Nini kinafanya wanakuwa maskini? Nini kinafanya wanakuwa na mateso ya magonjwa?
Number 3, akawa Isabela Juma.
Nini kinafanya vita vinajaa kwa nyumba zao?
Toa
Hao watu wanataka hayo maarifa itoke kwa madhabahu iwafundishe.
kwa ajili ya matoleo ya fungu la kumi.
Haya mafundisho yanatakana itoke kwa mhubiri afundishe watu wake.
Tukiangalia mtu anaitwa Joseph pamoja na baba yake.
Sio wakati Uzima wa watu.
Kijana na watoto
Mimi nataka mioyo ya watu ifunguliwe.
na walibaki nyuma.
Hapa mahali tulipo ambapo tumekaa, tunajua ni sebule ya mwenyewe, na vile ile sebule ya mwenyewe inatakana tulipe rent.
Moja pia ya
Sisi wenyewe tunajicontrol through Spirit of God.
pigie mbele huyo
Tusipee wahubiri mizigo. Ati mhubiri hawa akisimama hapa kila wakati anatangaza, "Bwana asifiwe.
yule namba 1 cheti la pili.
Inatakana mkuje na shilingi 200, wengine shilingi 5,000." Tusipee Wakristo wahubiri mzigo huo. We have to organize ourselves to know that this church needs to be paid the rent.
Isabella Fatuma
Gari la mhubiri kama ako nalo anatakana aende Eastland, tunatakana tufue.
hiyo Mombasa,
Hiyo ni program in a member's mind,
lakini anatuma fungu lake la
lakini sio wakukatie hadi leo. Si mnaona sasa ni shilingi 1000. Wewe hutakuwa wewe mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu wewe mwenyewe unajipeleleza,
Tazama
wewe mwenyewe unajipeleleza, wewe mwenyewe unajidai katika maisha haya yenye Mungu ananipa usiku na mchana, naweza kumfanyia yako nini?
Reverend
Wakati unapojipeleleza wewe mwenyewe, na wewe mwenyewe unaenda, wewe mwenyewe unapeleka hii maisha yangu hii naweza kumfanyia yako Mungu hili, sababu nataka baraka zaidi.
Mboni
Naye na wewe unaleta. Unajua mwezi tusije tukafungiwe nje.
ndiye kiti hili
Unajua yule mhubiri mwenye ako kwa madhabahu asije kwa nguo na nguo kanisani ile ambayo ina matone. Unajua asije wakati hata anaongea vile naongea hivi aanguke chini mwereka.
yako
Huyo mhubiri anywe chai yake nyumbani.
kuletea cheti vya Bwana peleka kanisa la Reverend Revival Church Kanisa
Ila mhubiri akule chakula chake. Ujue ni huyo mhubiri asifukuzwe kwa nyumba.
ya matoleo yako.
Ni nyinyi wenyewe waumini kuorganize.
Walifanya vizuri sana, walijitahidi wakati
Why am I to come and organize that you just pay this money for me?
hawa na watu wengine kujitahidi zaidi ya Bwana.
Na mimi nawaacha njaa? Hapana. Hilo neno Mungu amekataa.
Tusimame
Hizi sanamu ndio zimechangia wana kuharibika.
waangalia
Hivi vinyago vya uchawi ndio vimechangia kiburi kimeingia. Kwa neno la Mungu limekataliwa.
Biblia mwanzo nimetoa kwa ajili ya imani, kuwazawadia tu
Kwa neno la Kristo limekataliwa. Tukafungue kitabu chetu cha Hekima ya Solomon.
watoto waliona wakifanya vizuri wawape vita hiyo nyuma
Hekima ya Solomon, mlango wetu ni wa 6,
ushindi na mumuite mshindi ndoa.
aya yetu ya 12 hadi kifungu chetu cha 14.
Kuna wengine watafanya vizuri zaidi kuliko hawa, na hawa tena watafanya
Hekima ya Solomon. Mtumishi Joshua akasononeka moyoni mwake kwa ajili ya mateso ile ambayo makuhani walikuwa wanahangaisha watu badala ya kuwapatia ukweli, kwa ajili ya kupiganisha kanisa, kuchukua kanisa liwe la miungu, kuchukua kanisa liabudu sanamu, kuchukua kanisa liwe la mapepo badala ya kumtumikia Mungu Muumba.
kesho na kesho kutwa wabarikiwe kwa jina la Yesu.
Mtumishi Joshua akachanganyikiwa, na Mwenyezi Mungu akamwambia Joshua aambie nyumba ya Israeli maneno kama haya. Mwenye anayo kwa haraka.
Wanaume alikuwa ananisaidia kutengeneza
Hekima ya Solomoni 6 kuanzia 12. Hekima hung'aa wala haififii, huonekana upesi nao wampendao, hupatikana na hao wamtafutao, hutangulia kujionyesha kwao wamtakao.
ha? Sasa wanaume hakuna bahati. Namba 2, Reverend pigieni makofi,
Amtafutaye mapema hana kazi ngumu, amkuta ameketi mlangoni pake.
Hiyo ni cheti maalum, ukiangalia nzuri, cheti cha heshima. Hata ukiweka mahali mtu akikuja
Humtia fikirani ni ufahamu mkamilifu, naye mwenye kukesha kwa ajili yake atakuwa mara hana masumbufu.
inaonekana wewe ni mtu wa adabu. Tupigie Yesu makofi hapo. Nawe pia cheti hiki Disemba huo mmoja
Amen.
Bwana abariki neno.
pewa cheti
Amen.
Tushangilie Yesu. Uzima, baraka, amani, upendo humujia tu yeye ambaye anautafuta.
namba na bahati tulikuwa tukaribia hiyo mafaa.
Mauti, vifo, njaa, magonjwa, mateso pia humwendea tu yule ambaye anaitafuta.
Roland Mboni, pigieni yeye makofi Asante, barikiwa. Tangaza picha yako.
Wewe huna mapepo, umetoka tu nyumbani, una nywele tu mzuri. Kijana ametoka tu nyumbani, ana nywele tu mzuri, anafika hapa kwa Warucho, mimi nina vyangu kwa mdomo, namfanyia ara pa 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 kuru kuru chara chara chara. Haya, chara chara tabu.
Moto la mama
Unaanza kupweka kwa nyumba ya Mungu, we na hukuwa na pepo, hukuwa mgonjwa, hukuwa na shida.
kufuatilia kwa
Sasa chara chara imekuletea tabu.
yule kijana
Patia hiyo tabu ni wewe mwenyewe uliyeenda kutafuta ama ni mimi nilikuletea?
Jaribu sana Biblia sitaki niwe na madoadoa popote.
Hekima na pendo na huruma wa Mungu mtakatifu humwingia kwa yule ambaye anaitafuta.
Bwana asifiwe. Haijalishi kwa magonjwa yake itamfuata. Siongei
Vile mmekuja hapa, mmetafuta hekima, mmetafuta mafundisho. Mafundisho hayo yende iwatenge, yende iwaponye, yende iwafungue.
Ulianza vizuri
Lakini sio kutafuta vinyago, hapana.
na utarudi pale hiyo madoadoa
Mimi huwa nasema ya kwamba nilikuja bure, nitarejea bure. Sikuja na kiungo chochote kwa mkono.
Badala ya kukua nafasi nzuri wake
Ni wakati ninapoingia kanisani, hata kipochi chenyewe cha kitambulisho huwa nakitoa na kiweka pale, sababu nakuja kanisani vile nilikuja duniani, natenda mapenzi ya Baba vile nilikuja duniani, naongea na watu wa Mungu vile nilikuja duniani, sikupewa chochote.
kuwa hata ananiambia amepata amesimama yaani
Ondoa tu kwamba ni kwa vile dunia ni ya kuvaa nguo, sasa nitavaa nguo ya dunia hii na niwanenee kwa ajili ya kuvaa nguo ya dunia hii, lakini ningelikuja tu uchi vile yeye alivyonileta uchi,
sasa ndio
pasipo kumdanganya mwanadamu wa dunia, pasipo kumdanganya mwanadamu wa dunia, ningetembea vile yeye alivyonileta. Kwa nini nikaongezee maarifa? Kwa nini nikaongezee vituko vingine? Ati ndipo nikamfurahisha mwanadamu wa dunia? Wacha mwanadamu wa dunia anichukie na niwe kwa ukweli na msimamo wangu, lakini ile ambaye atapendezwa nami akubaliane twende mbinguni.
kwa kuja chakula yangu
Lakini ya dunia bwana,
Yohana
Yesu hakuja na kiungo chochote.
fungu la 10
Pete yenye huwa mnaniona nikiweka kwa mkono hapa ni kwa ajili ya maisha ya dunia.
niweke
Wakasema ya kwamba vile nimeoa nisiongeze, sasa yatosha, nionekane kwa mwanadamu wa dunia ya kwamba nina mke. Ndio mimi nikachukua pete kama hii, wakaniweka kwa kidole changu. Hii pete niliwekwa na chairman Lunani wakati ule alikuwa ni chairman mwaka wa 2002, ndiye akanivalisha hii pete kwa hii. Lakini wakati napoingia kwa utumishi wa Mungu, hiyo pete haitakikani iwe kwa mkono wangu,
hawasikiangi
sababu hizo ni sanamu za dunia hii, hivyo ni vinyago vya dunia hii. Haistahili niwe nayo kwa madhabahu ya Bwana iliyobarikiwa. Hivyo ni vinyago vya dunia hii, zile ni sanamu za dunia hii, ni lazima niitoe kwa mwili wangu. Kwa vile nilikuja bure, nitarudi bure. Watu wamedanganya dunia, watu wako wanaangamia, wakipendekeza wako ndani ya Mungu. Mungu gani mwenye watu wako wanatumia? Kazi hii
Huyu ni mgeni wetu wa leo.
imeleta shida, na mpaka lazima watu wakubali kumrejelea Mungu aliye wa kweli, watoke kwa sanamu, watoke kwa uongo, wawache mairisi, wawache kupewa nguvu na mapepo, wawache kupewa nguvu na waganga, ati ndio watu wafanye miujiza, wamwabudu Mungu aliye wa kweli.
So aliomba na
Ndio mimi nitaongea na makanisa ya Kenya yetu hii, bila hao kumrudia Mungu, bila hao kunena yaliyo ya kweli, toba haitaambatana nao,
si mwingine ni Mary. No wonder. Tukiwa kwa kesho juu ya baraka
toba haitaweza kuambatana nao. Wawache miujiza ya uongo. Kama ni miujiza iwe kwa neno, kama ni miujiza iwe dhahiri kutoka kwa mkono wa Kristo Yesu, na hiyo ni kusimama.
kama chini na baraka Mary next Sunday wengine
Hata Biblia ikasema, mtumishi Paulo akawaambia wanaume, nanyi mnaposali nyosheni mikono yenu iliyotakata. Ndipo mtumishi Paulo alinena katika kitabu cha Timotheo wa kwanza aya ya 3 mlango wa 3 kuanzia haya ya 8 alisema hayo, nanyi wanaume popote mlipo zalisheni matunda mema kwa ajili ya kuinua mikono iliyotakata, mikono isiyo na dosari, mikono isiyoshika mairisi, mikono isiyoshika dawa, mikono isiyoshika madawa ati mafuta ya upako, mikono isiyo na unajisi ati maji ya utakaso.
naingia alikuwa na ijayo kulikuwa na bei uone
Inua mikono iliyotakata kwa vichwa vya watu na watu wakapate uzima.
sababu leo ni
Akamwambia mwanamke, na wewe mwanamke uvae mavazi ya kujistirisha, usishuke nywele wala usiwe na lulu kwenye mwili wako, bali uwe mpole, mwenye
ikiwa nje
Wa Bwana. Hiyo ni Biblia, ndio mimi nasoma hiyo, sio mimi.
Wamefungiwa nje kirasmi leo.
Paulo anawaambia Wakorintho, Paulo anawaambia Wathesalonike, Paulo anawaambia Warumi,
Karibu ni nani
mwanaume ainue mikono iliyotakata isiyo na lawama, isiwe imemwaga damu, isiwe imebeba mairisi, isiwe imekimbia kwa waganga kubeba na vinyago, isiwe imeshusha hasira kwa wengine, iliyotakata.
nimekubali Jumapili moja? Hapana, kujiamulia
Huyo mwanaume atakapoinua mikono iliyotakata kwa wale ambao wana mateso, kwa wale ambao wana magonjwa, hana haja hata ya kuomba, anasema tu na mkabarikiwe nanyi nyote, na watu wanafunguliwa wanaenda nyumbani.
nani? Yeye ataokoa ama atahukumu?
Je, sisi tuendelee kudanganya?
Yeye tu peke yake
Tuendelee kusema ya kwamba tuko wema na mikono yetu imemwaga damu?
mpaka next year.
Usiku kucha nimeenda, mganga amenipatia maarifa vile natakana nije nikae na watu, ndio watu watoe kama wamepofuka macho.
Na mkitaka mpaka next year, kama
Alafu usiku uliopita nimekaa na wengine wamenichanganya, vile natakana nipige watu picha wakiwa kama vipofu, na kumbe niko naomba nitumie wasupu niletee pesa, na huko nasema nimeokoka.
mkajua ushiriki na sisi
Nimeokoka wapi?
kushiriki.
Hiyo kazi nimeokoka wapi?
Wacha nilete mtu wa mwisho,
Tuangalie kitabu chetu
kuangalia msumari ya mwisho
cha Zaburi mlango wa 14 aya ya kwanza
huyo ndiye anaokoa.
hadi kifungu chetu cha 4.
Malizia
Zaburi mlango wa 14 aya ya kwanza hadi kifungu chetu cha 4.
yeye leo mwisho.
Ananikataza mimi, sijaokoka mimi. Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Mungu mwenyewe, sio Yesu. Mungu ananiambia mimi sijaokoka. Ni yeye peke yake ndiye aliyeokoka na ndiye mwema. Neno likatuambia.
Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja.
Bwana abariki maneno haya. Sasa tumeokoka, si ndio? Tuseme tumeokoka, si ndio? Tuingie kanisani tuambie wahubiri tumeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi kwangu nasema unobula buni. Nasema hiyo pole pole kuongea kitu kama hiyo. Wewe ungali mgonjwa, ungali na shida, ungali na tabu, na uko naambia Yesu ya kwamba mimi nimeokoka. Yesu sinisaidie. Kichwa yako ni mzuri kweli? Sinatakana uende Mathare. Najua Mathare pia wanataka watu kama hao. Wewe ukiwa katika dunia hii hakuna jambo jema umetenda. Kilichoko ni wewe kutafuta Roho akakutendea ishara zako kwa ajili ya hekima, akuoshe siku moja uone ufalme wa mbinguni.
Na mimi ninapinga
Sio ati wewe umeokoka, sio wewe ati wewe ni mtakatifu, sio wewe ati wewe ni mkamilifu.
pinga kwangu, napinga nilisema hamtatesa wengine kwa sababu nyinyi
Yesu mwenyewe akafufua wafu, Yesu mwenyewe akaponya viwete, Yesu mwenyewe akatoa wazimu, Yesu mwenyewe akatoa Lazaro kwenye kaburi na akasema mimi si mwema, aliye mwema ni mmoja naye ni Mungu.
wiki hii inafaa iende leo, iende leo ifanyike leo. Nilianza kutangaza kusema kukula ni muhimu.
Sasa mimi mwanadamu niliyezaliwa kwa dunia hii, ninapokuambia wewe ya kwamba mimi ni mwema, mimi nimeokoka, nitakuwa niko na mtukana Mungu ama niko najifanya mambo gani?
Ninawapea wiki hii peke yake, Jumapili ndio mwisho.
Tutafakari yaliyompata Farao kwa kujikwenza kwake, ndio huenda yataweza tokea tena kwa kujikweza kwa kizazi hiki.
Sunday watu nafaa wapelekwe
Na mimi sitaki yatokee kwa kizazi hiki. Njelekani manyire